Kitakacho muhimu sana. Kitu kimoja ambacho mimi nimekuja kuelewa ya kwamba kwenye huu ulimwengu tunaoishi kuna watu tunavitaka vitu kutoka kwa Mungu, lakini hivyo vitu tayari Mungu alishawahi kuwapaga watu kwenye huu ulimwengu. Kwa hiyo ili tusijisumbue sana, tusiende kutafuta vitu kwa Mungu, tuwatafute hawa watu ambao tayari walikwisha kupewa hivi vitu na Mungu, ili sisi tuvipate hivi vitu kutoka kwa hawa watu. Una struggle kwenye huduma, una struggle kwenye uimbaji, una struggle kwenye eneo lolote, na unaona kabisa hilo eneo unalopambana nalo kuna mtu hiyo neema anayo na imeshakuwa kubwa sana. Usipambane kwenye kuomba sana, usipambane kwenye kufunga sana. Mtafute mtu aliyepewa neema na Mungu ambayo wewe unahitaji hiyo neema, kuliko kwenda direct kwa Mungu wakati yuko mtu ambaye tayari amepewa hiyo neema ambayo unahitaji. Na hapa ndipo linapokuja lile swala la kwamba tusichukuliane poa, tusichukuliane oya oya, kwa sababu kuna vitu Mungu alishaviachilia huku duniani. Kuna watu hivyo vitu huku duniani tayari wako navyo. Unachotakiwa kufanya ni kuishi vizuri na watu wakupe hivyo vitu.